Athari nne zinazoweza kupatikana kama wanandoa wataacha kushiriki tendo la ndoa. Sasa hii ni kwa wanandoa, lakini hata wewe kama unaishi na mwanamke wako hujamuoa, lakini upo katika mahusiano, hizi ndio athari utakuja kukutana nazo kama mtaliacha kufanya tendo la ndoa. Athari ya kwanza, umbali wa kihisia utaanza kujitokeza. Ni pale kila mmoja atakapoanza kutojisikia hamu na mwingine, kutokuwa na hisia na mwingine. Hii inafika nyakati ambayo amshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Mwanzo inaanza kuwa kama ni migogoro, mivutano na kadhalika, lakini itafika kipindi hamtoshiriki tendo la ndoa kwa miezi 3, na kila mmoja anaweza akawa sawa tu na hakuna mtu anomlalamikia mwenzake na kila mmoja akaona kawaida. Hilo jambo linapoteza umuhimu tena kwenu. Hakuna mtu mwenye ushawishi na mwenzake, hakuna mtu anayevutiwa na mwenzake. Kwa hiyo athari ya kwanza ni kupoteza hisia, haujisikii na mwanaume wako, na hata inapofika wakati yeye anataka kushirikiana na wewe, wewe unampa tu ili mradi, lakini sio kwamba eti unavutiwa au unahamu sana na yeye. Kwa hiyo ni athari ya kwanza. Leo unaweza wakati kama uhusiano ambayo unapitia unaona mwenzako hana hisia na wewe ama hana na wewe, unadhani kwamba labda akapata mwingine ama hakupendi tena. No, chunguza, mnafanya tendo la ndoa mara ngapi kwa mwezi, mara ngapi kwa mwaka. Kama mnakaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa, huenda mwenzako tayari ameshapoteza zile hisia za tendo na wewe, zile hisia za kujisikia na wewe. Kwa hiyo unapokuja wakati unataka kufanya naye, mwenzako anakosa ile mood nzuri ya kufanya na wewe. Kwa hiyo athari ya kwanza ya moja kwa moja ni wote mtapoteza hisia za kujisikia upendo ama kujisikia hamu kwa kulifanya hilo tendo ama kushiriki hilo tendo. Athari ya pili, mmoja anaweza kujisikia kukataliwa. Sasa ili tendo linapokosekana, mara nyingi huwaga kuna upande. Upo upande ambao utahisi yeye anataka ila mwenzake ndio hataki. Sasa ule upande ambao unahisi unataka mwenzake hataki, ndio upande mara nyingi unaonekana unaonewa, na ndio unapoteza hisia ama unapoteza kujisikia anahitajika katika mahusiano. Na mara nyingi upande huu huwaga ni wa wanawake. Wanawake wengi ndio wanajihisi kwamba hawatakiwi tena katika ndoa ama katika mahusiano, hawahitajiki tena, hawana umuhimu tena. Kwa hiyo linapokosekana tendo la ndoa, athari ya pili ni mtu kujisikia kukataliwa ama kutohitajika katika mahusiano. Kama nilivyowafundisha, kuna video moja nishawahi kufundisha umuhimu wa kushiriki tendo la ndoa. Hapa yeye kimsingi, pamoja na yote unayompa, anajua tendo la ndoa ni msingi ama ni jambo moja muhimu sana lililomfanya yeye kufunga ndoa ama kuwa katika ndoa. Kwa hiyo unapokosa kushiriki naye hilo tendo, yeye anajiondoa kudhani ni muhimu sana kwako. Na mara zote waga wanafikiri sio tu ulifanyi kwake, bali hautaki kufanya na yeye, ila kwingine unafanya. Kwa hiyo athari ya pili ni mtu kujifikiri ama kuhisi hana tena umuhimu katika hayo mahusiano. Athari ya tatu ni inaweza kusababisha migogoro katika ndoa ama katika mahusiano. Migogoro mingi ya katika ndoa inaweza ukadhani inasababishwa na hayo matatizo mengine tofauti na tendo la ndoa, lakini nikwambie tu hiyo migogoro inasababishwa na tendo la ndoa, ila watu wanatafuta maeneo mengine ya kutolea hizo lawama, kwa sababu mtu kugombana kwa sababu umenyimwa tendo la ndoa ni aibu ama ni fedhea. Kwa hiyo linapotokea tatizo lingine, ndio mtu unashangaa ana react katika namna hadi wewe unajiuliza, kweli hili tatizo ndio huyu katoka maneno yote haya? Kweli hili tatizo ndio tumefikia ugomvi mkubwa kiasi hiki? So hiyo linakuwa sio sababu ya hilo tatizo, bali sababu ya tendo la ndoa. Mtu amekosa tendo la ndoa, ameshajisikia mshakuwa mbali kihisia, ameshajisikia kukataliwa. Kwa hiyo linapotokea tatizo lingine, ana react katika namna ya matatizo yote yale kiujumla, anayatoa katika matatizo. Ndio maana mnakuta mnapitia changamoto ndogo tu, lakini inakuwa kubwa. Migogoro midogo tu ya kuisha leo inadumu kwa miezi, kwa miaka. Inakuwa kama mnatengenezeana uadui, kila mmoja anamsubiri mwenzake akosee ili amtolee zile hasira. Lakini pia kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara kisaikolojia ama kisayansi tu inamtia mwenzako stress ama inawafanya nyinyi muwe na stress, na wote kwa pamoja inawafanya mjione hamuhitajiani ama kila mmoja anamuona mwenzake hana umuhimu. Kwa hiyo inapotokea tatizo dogo unalikuza katika ule ukubwa wakati, kama kulipiza kisasi ama kuonyesha saini kwamba nachukia. Kwa hiyo unatumia hasira kubwa sana katika hiyo migogoro. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha migogoro ya wengi ukiona tu, kwa hiyo ukiona ndoa yako ina migogoro sana, hebu jaribu kuchunguza tendo la ndoa mnalifanya kwa namna gani kwenye ndoa yako ama kwenye mahusiano yako. Je, mnalifanya mara kwa mara ama kuna muda mingi mmepitisha bila tendo la ndoa? Kwa hiyo athari ya tatu ni migogoro ya mara kwa mara. Athari ya nne ambayo ndio kubwa kubwa kuliko, na hii inapelekea hata sometimes mahusiano kuvunjika, ni usaliti. Baada ya kukaa muda mrefu kukosa kulifanya hili tendo, kila mmoja anaanza kufikiri anahitaji Kushiriki tendo la ndoa, na kwa sababu nyinyi hamna zile tena hamasa ama hamjisikii kufanya hilo tendo pamoja, ama mkilifanya hamlienjoy tena, mnaanza kupata wazo la kwenda nje kulifurahia tendo. Kwa hiyo athari ya nne itawafanya watu wasaliti. Asilimia 99 ya watu wanaotoka katika ndoa zao ama katika mahusiano yao, wengi ni wale ambao ili tendo hawalipati ipasavyo katika mahusiano yao ama hawalipati kabisa ili tendo. Kwa hiyo hizi ni athari nne ambazo zinaweza kutokea kama wanandoa mtaliacha tendo la ndoa ama mtaacha kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa kuzisikiza hizi athari, nataka nikuulize, unatamani mahusiano yako yakumbwe na hizi athari nne? Unatamani mahusiano yako yakumbwe na usaliti? Kama hautamani haya manne kutokea, basi nakuomba kuanzia leo, hebu lirudisheni tendo la ndoa katika mahusiano yenu. Anzeni kufanya tendo la ndoa katika mahusiano yenu ili kuepuka hizi athari nne zitakazoweza kuzikumba ndoa zenu ama mahusiano yenu kama mtakaa mbali na tendo la ndoa. Natumai umejifunza kitu juu ya tendo la ndoa lilivyo na umuhimu katika mahusiano yako ama katika ndoa yako. Kama kuna jambo umejifunza na unadhani utaenda kulibadilisha, naomba uniandikie katika comment hapo, mimi nitasoma na tutaweza kushauriana mambo mengi sana. Na wewe mwenye matatizo private, unaweza ukanitafuta private kwa namba zangu zinazopita hapo 0659152333, tuendelee kushauriana mengi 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 zaidi. Kama bado hujasubscribe pia nakuomba ufanye hivyo ili tuendelee kuwa pamoja hapa tupate masomo mengi zaidi ya pamoja. Mimi nikuage tu kwa sasa, lakini tukutane katika hiyo video nyingine inayofuata. Ulikuwa na mimi Mombek Crispin, hadi wakati mwingine tena. Bye bye.